Katika nafasi ya mwanzo kabisa kumshukuru Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuifanya sekta ya afya kuwa moja ya sekta za kipaumbele. Mheshimiwa Rais ameifanya sekta hii ya kipaumbele kwa sababu anatambua wananchi wasio na afya bora ni wananchi wenye mashaka, na hata mipango mingine yote tunayoipanga haitawezekana kama hatukusimamia vizuri afya za Watanzania. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais tangu mwanzo kabisa akiwa anafungua Bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2021 aliweka ahadi ya kuboresha sekta ya afya. Na hapa tulipo tupo katika moja ya afua ambazo serikali ya awamu ya sita imezitekeleza katika kuimarisha ama kuboresha afya za Watanzania. Kwa hivyo nachukua nafasi hii kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa uongozi wake makini, mahiri na uliobeba maono na dhamira ya dhati ya kuwahudumia wananchi. Sote ni mashuhuda wa miradi mikubwa iliyotekelezwa na inayoendelea kutekelezwa na serikali katika maeneo mbalimbali nchini kwa lengo la kuboresha huduma na kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Naomba pia nitumie nafasi hii kuwashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari kwa kuwa sehemu ya safari hii muhimu. Sasa kama nilivyosema, leo tutazungumzia hasa kwenye eneo la upatikanaji wa dawa na vifaa tiba. Ndugu zangu waandishi wa habari, serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan imeendelea kuimarisha upatikanaji wa dawa na vifaa tiba na vitendanishi kote nchini, hatua iliyoongeza uwezo wa hospitali na vituo vya afya kutoa huduma bora kwa wananchi. Na katika kufanikisha hili, serikali imeitumia bohari ya dawa MSD. Hiki ni chombo cha serikali katika uzalishaji, ununuzi, utunzaji na usambazaji wa bidhaa za afya kwenye vituo vya afya vya kutolea huduma za afya vya umma na vile vya binafsi vilivyoidhinishwa na Wizara ya Afya. Kwa hiyo MSD haifanyi kazi tu na vituo vya afya vya serikali, lakini pia vya watu binafsi ama vya wadau wanaoshiriki katika kazi hii ya utoaji wa huduma za afya. Na katika kipindi cha uongozi wa serikali ya awamu ya sita, MSD imeongeza vituo vya kutolea huduma za afya vinavyohudumiwa na MSD. Sasa ndugu zangu, inawezekana tukawa tunasahau. Bohari ya dawa ilianzishwa kwenye mwaka 1900 kama 93, 94 ndio ilianza. Mwaka 93 ndio ilianzishwa, 94 ndio ikaanza kazi rasmi. Safari ya taasisi hii imekuwa ngumu sana wakati wote. Sana. Mimi nakumbuka mpaka kuna wakati kulikuwa kuna mijadala tena kwenye majukwaa rasmi na muhimu ya kuifuta hii taasisi kwa sababu ilionekana haina msaada kwa wananchi. Lakini serikali kwa sababu inatambua umuhimu wake haikuifuta, imeendelea kuiboresha hatua kwa hatua. Katika kipindi cha miaka minne iliyopita, ndo hasa ambacho mimi leo nataka tuzungumze. Leo hii MSD ya mwaka 1994 na ya leo ni mbingu na ardhi. Ni vitu viwili tofauti. Nina uhakika leo wale waliokuwa wanapendekeza tuifute hii taasisi, leo watakuwa ndio watu wa kwanza kupambana na mtu yeyote atakayethubutu kusema tuifute. Imefanya kazi kubwa, imepanua mtandao wake, imeongeza idadi ya watu inaowahudumia, imeongeza upatikanaji wa bidhaa zinazowafikia Watanzania na zinazohitajika kwenye vituo vya afya, na pia imeongeza ubora wa huduma kwa wananchi. Sasa katika miaka minne pamoja na safari yote kutoka mwaka 1994 mpaka mwaka 2021, MSD ilikuwa inahudumia vituo 7,095 hadi kufikia mwaka huu tunaoumalizia, ambao sasa tumeanza mwaka mwingine tuliomaliza 24 25, idadi ya vituo vinavyohudumiwa na MSD ndani ya miaka minne tu peke yake vimeongezeka hadi kufikia vituo 8776. Tumeongeza vituo vipya 1681. Na ndio hapa tulipo, tupo katika moja ya vituo vinavyotoa huduma kupitia MSD kati ya vituo 10 vilivyopo ndani ya nchi yetu. Sasa katika kanda hizo 10, Dodoma ni mojawapo, nyingine ni Dar es Salaam. Tunatoa pia kule, tuna kituo kule Mtwara na kwenye tumejenga gara kubwa huko mbele nitawaambia, gara kubwa kama hili, lakini hili ni kubwa zaidi. Tuna kituo Mwanza, tuna kituo Tabora, tuna kituo Kilimanjaro, tuna kituo Tanga, Tuna kituo Kagera, tuna kituo Mbeya, tuna kituo Iringa.